Chance. Hauna kura kwa Wakikuyu, wacha nikwambie Nyamutio kama mama, hiyo nafasi think twice ukifanya reshuffle, peana kwa Luhya, ingine Jaluo, ingine wapeleke Coast, pahali utapata kura. Hapa kwa mlima vile umeona ndio hivyo iko. Hakuna mtu asikutanganye. Think twice Nyamutio kama mama. Nyamutio kama mama. Mimi mwanaume tuko miaka moja na kwa advice takataka mingi umeweka advisors kwa serikali, nobody can advise you. It's only me Kasmo Choy. Hata nini vimtoto hapa kutoka mountain vinaweka mdomo hivi, mdomo hivi, hiyo ni ukumbavu. Yaani mtu mkubwa governor unaongea vibaya ati ni baraka sana sisi kwa Kikuyu sababu Raila amekufa. Huko mtu mjinga sana wewe Mutahi Kahiga, umeongea vibaya. Wacha mtoto yake apumzike, akae vile yako. Wao chui kesho utaoa utasaa nini? Wao chui kesho utasaa nini? Mtoto yako atasaa nini? Vimtoto hapa kutoka mountain vinaweka mdomo hivi, mdomo hivi. Hiyo ni ukumbavu. Yaani mtu mkubwa governor unaongea vibaya ati ni baraka sana sisi kwa Kikuyu sababu Raila amekufa. Huko mtu mjinga sana wewe Mutahi Kahiga, umeongea vibaya. Na rais wa kitambo ni mzuri, ameenda kwa kaburi mara mbili, lakini hakupenda Raila. Kama alikuwa anapenda Raila, Matiang'i alikuwa internal security. Kama alikuwa anampenda, angemtafutia kura aenda afanye naye kampeni. Hata kuiba angeiba, Raila angekuwa. Ilikuwa sio ukweli. Mtu wa ukweli ni huyu president Nyamutio kama mama. Haki ya Mungu mbele Mungu moja. Huyu ndiye anapenda kwa Jaluo na anapenda kwa Kenya. Mwana wa Mungu, Ruto ni mwana wa Mungu, malaika wakiwa na Kindiki. What a shame. Mtu mkubwa ati deputy governor kutoka Nyeri, ukabila mingi. Hiyo kabila itaisha lini? Leo ndiye imekuwa scoreboard. Nyamutio kama Mama Ruto atashinda kura mingi, kabila yote imeona kweli. Kweli. Vile Cosma ameweka hivyo ndio hivyo. Hivyo ndio hivyo Mutahi Kahiga. Na alafu rais naye shiki advice Nyamutio, nimekuambia mara mingi kama rafiki. Mtu amekutafutia kura mwanaume, ulikimbia haraka kwenda kwa Uhuru Kenyatta. Urafiki kwa Mkikuyu ni kucheka hivi kama wazungu. Wanacheka hivyo. Wazungu anacheka lakini anakwambia you are a racist. Ulienda haraka, unaenda kwa nyumba yake immediately anakwambia niwekee hao ministers, Mutahi Kagwe, niwekee hii, niwekee. Hiyo ni chance. Hauna kura kwa Wakikuyu, wacha nikwambie Nyamutio kama mama, hiyo nafasi think twice ukifanya reshuffle, peana kwa Luhya, ingine Jaluo, ingine wapeleke Coast, pahali utapata kura. Hapa kwa mlima vile umeona ndio hivyo iko. Hakuna mtu asikutanganye. Think twice Nyamutio kama mama. Nyamutio kama mama. Mimi mwanaume tuko miaka moja na kwa advice takataka mingi umeweka advisors kwa serikali, nobody can advise you. It's only me Kasmo Choy. Hata huyu hata Ndwara anasema Kasmo used to speak on our behalf tukiwa DC. Ritz Carlton Hotel tukilala, tukiwa na kina Waiguru, tukiwa na Kimani Ichung'wah, tukiwa na huyu kijana Murkomen, tukiwa hata Ndindi Nyoro alikuwa, tukiwa na watu wengi. Nyamutio kama mama. Mtu asikushtue rais unapeana serikali hivyo. Serikali tulitafuta usipeane namna hii. Hapana, umekosea. Wewe Mutahi Kahiga, tekiomaga, umekosea sana. Kuna kwa Kikuyu wanapenda kama bibi yangu. Bibi yangu ameumwa sana Wambui. Ameniuliza mara 20, "Daddy, uone hii kitu Mutahi Kahiga anaongea vibaya." Bibi yangu mwenye wanapenda Ruto damu. Kuna Wakikuyu wanapenda president kufa na kupona. Hata Waiguru anapenda president. Kuna Kimani Ichung'wah na kuna wengi. Lakini huyu Mutahi Kahiga ni shetani, atalegwa immediately na ile tume ya hate speech. Na Uhuru alikuwa amechagua ni watu wa Mount Kenya wanasimamia, hata ikuwe disbanded, tukue na tume naangalia hate speech. Huyo mtu anataka kuleta vita Kenya. Uwezi ukaongea vibaya juu ya kifo ya Raila. Wewe ni mtu aina gani? Utatembea wapi? Ni kama Gachagua. Gachagua hawezi enda pahali ingine akanyage sababu watu wamekasirika. Yeye angeenda, mtu mkubwa ungeenda kwa mazishi. Wakati Raila, wakati ndugu yake Ndiritu Gachagua alikufa akiwa governor, Raila alienda Nyeri. Raila alienda Karatina. Karatina ni kama Mukurweini, hapo ndio nimeoa.
Akaongea vizuri, speech nzuri. Wewe huwezi ona ukuwe mwanaume ukuje Nyayo Stadium ukiwa na kina Martha Karua. Kalonzo alikuja late. Eugene Wamalwa, Justin Muturi, mkuwe grupu moja, hata Matiang'i alikuwa. Uomboleze kifo na ukumbuke yale mazuri Raila amefanya kwa hii nchi na kukuja kwenu kwa family. Raila alikuja Matira akashika ndugu yako governor, former governor mwenda zake Nderitu Gachagua alikuwa temeni. Hii ukabila itaisha lini? Ukabila itaisha. Mungu ni mwema. Gachagua alileta mambo yake ya upuzi akatolewa. Ukabila imeisha. Kindiki ndio huyo, na Kindiki atakuwa the next 60 president. Hata akichukua PS Omolo kijana mzuri kutoka Luo Nyanza itakuwa mzuri. Hii mambo ingine sarakasi mingi ya ukumbavu tumechoka. Yaani Mutahi Kagwe unaweza furahia kifo ya Raila. Unaweza kufurahia kifo ya Raila mwenye amepigania nchi, amefungwa, amekaa miaka 9 bila kuona bibi yake, bila kuwa na nyege. Bila kuwa na nyege mwanaume ameacha Ida kwa nyumba. Vile ndugu yake amesema, unafurahia kifo ya Raila. That's so bad. Sijaona watu shetani, watu hawapendi watu wengine. Kenya is for all of us. Kenya doesn't belong to one community. It belongs to all of us. We are Kenyans. One Kenya, one people, one nation. Hiyo kumbavu yako ya uchinga peleka na huko kwenu Nyeri. Yaani umeongea vibaya mpaka mimi I'm boiling, Cosmo Choy. I'm boiling. Mtu mkubwa hivi I'm boiling. Yaani nasikia vibaya. Huwezi kuwa na roho useme huyu papa amepigania nchi ni mtu mzuri. Kumbe mnajificha kama wasungu. Smile ya wasungu hivi. Hivyo, lakini ndani ni kitu ingine. Tabia mbaya. Sitaki kuongea sana. Share hii kitu na DCI iangalie hiyo mtu. We are one nation, hatutaki ukabila. Mimi nimekataa ukabila. Ndio maana nikatoka Kisii huko Bobasi, Nyamache, Boigasa, nikaenda Mukurweini nikaoa bibi huko. Hiyo maneno ya ukabila tumekataa. Mimi nisitaki ukabila. Mtoto wa Raila Odinga Junior, bibi yake anaitwa Wamboi, vile bibi yangu anaitwa Wamboi. Huyu Murkomen kijana ameoa Mukurweini, bibi yake ni Mkikuyu. Babu Owino ameoa Mkikuyu. Hii siasa ya ukabila hatutaki Kenya. We are one people, one nation, one Kenya. Hiyo kumbavu ikome na nimekataa kabisa. Nyoko nyoko. Aye Kasmo. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani mpaka ime.